Kwa tukio ambalo limetokea leo ambapo Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linawashikilia baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiwemo viongozi wao wa kitaifa na wa kikanda, jumla 12 kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limewashikilia wanachama wa chama cha Chadema ambayo yuko mwenyekiti wake wa kitaifa Freeman Aikael Mbowe. Huyu ni Mchaga, mwenyekiti wa Chadema mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia Joseph Osman Mbilinyi mwenye umri wa miaka 52, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Chadema na ni mkazi wa Mbeya. Namba tatu ni Pasco Yohana Haonga mwenye umri wa miaka 43, huyu ni mbunge mstaafu Chadema Pozi na ni mkazi wa Mlowo. Wanne ni Mdude Mpaluka Nyagali, huyu ni Mwera na umri wa miaka 33, mkulima lakini pia ni mkazi wa Mlowo. Mwingine namba tano ni Apolinari Boniface Malgwe, huyu ni Mwirak ana umri wa miaka 33, afisa habari Chadema na mkazi wa Dar es Salaam. Yuko mwingine Adam Hassan Kasekwa, huyu ni Mndali ana umri wa miaka 35, mlinzi wa mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa Mbowe na ni mkazi wa Chalinze. Yuko mwingine anaitwa Paulo Joseph Paul Muirak ana umri wa miaka 29, afisa wa chama kanda ya Nyasa Mbeya. Na wanane anaitwa Kelvin Kenneth Ndabila Marila ana umri wa miaka 27, ni afisa habari kanda ya Nyasa na mkazi wa Mbeya pia. Michael Lyson Msongole, huyu ana miaka 38, mwenyekiti wa chama wilaya ya Mbozi Mlowo. Mwingine ni Mohamed Abdullah Lingwanya Makonde mwenye umri wa miaka 37, mlinzi wa mwenyekiti wa chama Mbowe na mkazi wa Dar es Salaam. Lakini yuko Halfan Hassan Mbire mwenye umri wa miaka 37, Mjita, mlinzi wa Mbowe na mkazi wa Dar es Salaam pia. Wa 12 anaitwa Ezekia Elia Zambi mwenye umri wa miaka 28, Msafa, huyu ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Tukio hili limetokewa leo majira ya saa 4 asubuhi katika stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi na mkoa wetu wa Songwe, baada ya chama cha Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo halikupangiwa, na ndipo askari wilaya ya Mbozi mkoa wetu waliwapa amri ya kutawanyika ili wakafanye mkutano sehemu ambayo wamepangiwa, na ili jeshi la polisi kutoa ulinzi, lakini walikaidi amri hiyo pamoja na kuwasihi takriban masaa karibuni mawili tangu asubuhi, na ndipo mpaka msafara wa Mbowe unaingia ukitokea Mbeya, na wakalazimisha kuingia kwenye eneo la mkutano. Askari waliamua kuwatawanya kwa kutumia nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe hao wakereketwa na wanachama wa chama cha Chadema na kuendelea na kurusha mawe na hivyo kuwajeruhi askari wetu wawili, ambapo mmoja amejeruhiwa usoni sehemu ya juu ya jicho ambapo ameshonwa nyuzi moja, lakini mwingine amejeruhiwa pua, ametibiwa katika hospitali ya Mbozi ya wilaya na waendelea na matibabu. Nipende kutoa tahadhari. Mikutano hii imepangwa kwa mujibu wa ratiba zilizoandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na jeshi la polisi jukumu letu ni kulinda na kutoa ulinzi kwenye mikutano hiyo. Ni waase viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaweza kuepukika na kufuata taratibu, ili jeshi la polisi liweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Nionye tena na tahadhari.
Kwa mwananchi yoyote au mwanachama yoyote wa chama chochote pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na mtu yeyote ambaye atakiuka taratibu hizo ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kufuata ratiba, jeshi la polisi mkoa wa Songwe hatutasita kuchukua hatua kama ambavyo tumefanya sasa kwa vitendo hivyo vya kuvunja sheria kwa makusudi na kuvuruga amani, utulivu, usalama katika kampeni zinazoendelea. Na katika waliokamatwa wapo wawili, no, mmoja amekutwa akiwa na visu, kisu kimoja kikubwa na kingine kidogo, na huyu inasemekana ni mlinzi wa mwenyekiti kwa jina Abdillahi, nadhani namba 4 hapo, ambaye amekutwa na kisu kikubwa na kidogo. Baadaye nitawaonyesha, na niseme tu, unakwenda kwenye kampeni na silaha hizi inaleta picha ambayo sio kwamba kuna ajenda nyingine iliyofichika. Tulipopekua tukutana kisu kikubwa na kidogo kwenye mgongo yake. Kwa hiyo niende kusisitiza, hatutavumilia vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria. Na niwaonye, jeshi la polisi tuko kwa ajili ya kutoa ulinzi na mikutano hii ifanyike kwa amani na salama. Tukifuata taratibu hutamuona polisi yoyote. Asanteni sana.